Tuwie radhi kwa mkanganyiko huo wa picha, tutarejelea taarifa hiyo muda usiokuwa mrefu. Wafanyabiashara ambao wanaendelea kukadiria hasara kufuatia maandamano ya Jumatano wanasema kwamba mali yao iliporwa na wahuni wa kulipwa na sio wezi wa kawaida. Hali kadhalika wanaitaka serikali sasa kuwatia mbaroni wahusika wakuu wa njama hiyo pamoja na wezi hao, na vilevile kutoa mwelekeo wa jinsi usalama utakavyoimarishwa ili kukinga biashara zao dhidi ya uporaji kama huo endapo patatokea maandamano katika siku za usoni. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Eneo la OTC jijini Nairobi limesalia kuwa kitovu cha uharibifu wa mali ulioshuhudiwa nchini kufuatia maandamano ya Jumatano. Katika pilka-pilka za kutathmini hali ilivyo baada ya matukio ya maandamano hayo ambayo yameacha wafanyabiashara kwa machozi wakikadiria hasara, KTN inakutana naye Sara Wamboi ambaye anasema ameachwa na hasara ya zaidi ya shilingi milioni 8.
I had baby walkers, I had push walkers, I had many things for baby, but all of them are gone within a day, within a second.
Jasho lake la juhudi za zaidi ya miaka miwili za kuimarisha biashara yake katika eneo hilo zikipigwa kumbo ghafla na wezi waliovamia duka lake wakati wa maandamano. Hasara anayoikodolea macho ikiwekwa wazi na hali ambayo wezi hao waliacha duka lake likisalia tupu, hana mbele wala nyuma.
Hii ni kuhamisha, hii si hata kuiba, ni kuhamisha kila kitu. Not only that, wamefujafuja vioo zile zote ziko kwa duka, so everywhere ni vioo tu wameacha zimebakia. So hawa ni goons, hawa si Gen Zs.
Mita chache mkabala na duka lake tunakutana naye Josephine Apondi ambaye pia hasara ya maandamano hayo inaendelea kumnyima amani moyoni. Kama mwenzake, alitembelewa na wezi ambao walionekana kuwa na nia moja tu, kuvuna wasikopanda.
The hustle has been very tough. For someone to grow up to that level is not a joke. It's out of sacrifice. You deny yourself leisure to achieve your goal in life. So when someone comes and kind of wants to finish your life in a span of minutes, it's a big shock to me.
Katika kaunti ya Nakuru ambapo biashara pia zililemazwa na matukio ya uporaji, hali ni ile ile eneo la Molo.
Wakaingia ndani wakabeba mafriji na vitu vingine vya duka na vingine wakaharibu, na sasa hiyo ikaenda hasara kubwa sana. Na kwa sababu hiyo yote ikitendeka, hakuna patrol yenye ilikuwa kwa mji, hakukuwa na askari.
Wanapoendelea kukadiria hasara hiyo, wafanyabiashara hao wamelalama kwamba biashara zao zimezamishwa na wahuni wa kulipwa.
Tungependa serikali yetu ichukue hatua ya juu sana, tujue ya kwamba aliyekuwa akiwalipa 500 upande wa reli pale, tungependa wachukue sheria, wachukue jukumu na wa make sure ya kwamba those people are arrested.
Huku wafanyabiashara hao wakiendelea kukuna vichwa vyao jinsi ya kukabiliana na hasara hiyo, inadaiwa kwamba wingi wa wizi huo ulitekelezwa wakati baadhi ya runinga zilikuwa zimezimwa kwa kupeperusha matukio ya moja kwa moja wakati wa maandamano. Kinachosalia sasa ni kuona iwapo hatua za kipekee zitachukuliwa ili kuwapa wafanyabiashara hao afueni ambao wanailaumu serikali iliyowaahidi kuwapa ulinzi pamoja na biashara zao na badala yake kuacha zikaporwa na wahuni. Gloria Milimu, KTN.
Ni kilio cha haki kwa familia za vijana wanne ambao waliripotiwa kupigwa risasi na kuuawa wakati wa